Nilikuwa nataka kufahamu jinsi ambavyo wewe na yule nyama yao mlivyoweza kuitengeneza ile bond mlivyokuwa mmeshibana kiasi ambacho kulikuwa kuna watu walikuwa wanasubiri tu kipande chenu yani. Unajua yani mtu hataki kipande kingine chochote, anakitaka tu cha kwako na nyama yao, jinsi ambavyo mnazozana na nini, mara hivi mara hivi mara leo.
Toka tulipoanzia kwenye tundi pa jamani, tundi.
Ngoja Bambo, kabla tujaendelea pale kwa nyama yao pale, mbona ulikuwa unaogopa? Mwana kajinywea tu supu yake ya pweza fresh, wewe unamkataza asiende ghetto. Umeona bwana, kwa nini asirudi ghetto mwenzio?
Kwa nini dawa ya homa?
Na hiyo ndo majibu yako, au sio bwana?
Yani kwa nini dawa ya homa? Kwa nini dawa ya homa?
Unasema unamshtukia au sio? Unajua kwa nini anakunywa?
Kwa sababu kama kusoma hujui picha uione. Kumbukumbu la Torati la maisha yetu unasema mchuzi wa pweza unaita bampingi. Uongo bwana. Mchuzi wa pweza ni bampingi. Adui unamkaribisha wewe mwenyewe. Jitahadharishe, mwambie mapema hiyo pweza unakunywa unamnywea nani? Wewe mke una. Na tunakaa wote mimi na yeye geto sehemu moja. Unamnywea nani hiyo pweza? Bwana mdogo. Si ungenunua fungu la samaki tungechanga tungenunua unga.
Yule pale anakaa Kigamboni anakunywa sana mchuzi wa pweza na mke hana.
Muangalie huyo vile drill.
Mimi sitaki hata kwenda kwake. Sitaki hata kwenda kumtembelea mimi kama ndio hivyo.
Usiende, huwezi kujua.
Kweli kabisa. Sasa tulikuwa tunazungumzia nyama yao, si ndio, jinsi ambavyo mlikuwa mmebond na umezungumzia vizuri sana jinsi ambavyo ile mchezo ulivyokuwa, jinsi mzee Pwagu alivyovuta king'asi na nini, na wewe ukawa unaleta ile shida na nini.
Haya ndio. Ni kweli msaidizi niko pembeni pale.
Yeah.
Nasaidia masuala ya uganga, lakini hata nyama yao pia nilikuwa naweza kumsaidia.
Uko unamsaidia pia.
Yeah.
So nilikuwa nasema jinsi ambavyo yani sijui kama mlikuwa labda mlikuwa mna mazoezi yenu wenyewe binafsi wewe na nyama yao na nini, kwa sababu inaonekana yani mlikuwa mko very close na mlipendezesha, yani mlifanya ile igizo likawa ni bora zaidi wakati ule.
Yaani ni kuvaa uhusika vizuri.
Okay.
Kwa sababu mimi nimefika pale, nilianza sini zangu, nilitapeliwa mjini na kina Swebe na Beni.
Santana anakusikiliza hapa Swebe.
Walinitapeli kutoka pale, nilikuwa na maisha magumu mjini kama kuibiana, bora ni kijijini. Fika kijijini basi na mimi nikajivika uganga. Unajua ni kuhangaika na maisha. Kila kazi tunaweza, hata kama shetani sina leo, kesho atanijia. Au sio? Nitapandisha vile vile. Kwa hiyo nikaa pale kama mganga huku na huku, kiongozi wangu, kapteni wangu mzee Pwagu. Unaona?
Yeah.
Lakini mzee Pwagu akaja akavuta jiko ambaye laptop ya maana. Nyama yao, Unaona kwamba hapa ni mwenzangu hapa leo itaacha mwili.
Ukaona hata simtanie. Yeah.
Na mimi hivyo hivyo nikachukua nafasi yangu ili asije yule mrembo akakimbia nje ya nyumbani, kwa sababu mzee Pwagu asingeweza kumvumilia yule.
Yeah. I see.
Ndio maana yake.
Safi sana.
Ndio.
So uliwahi kuigiza na Max, eh?
Ndio.
Na Max, eh? Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wako talented sana. Yule jamaa na mimi pia kila nilikuwa nikimuona nilikuwa anacheka sana.
Ndio. Ndio.
Wala unaweza ukatuambia leo kuhusiana na uwezo wake, kwa sababu hatukumfaidi sana, lakini kwa wakati mdogo ambao aliishi kidogo tulimuona, jamaa alikuwa anachekesha sana. Sijui ulikuwa una mtazamaji yule bwana.
Unajua Marehemu Max kwanza alikuwa ni mtu ambaye alijaribu kuishi katika mazingira ya kutokuwa na familia akiwa mdogo sana.
Okay.
Umenielewa? Kakutana na vingi vikwazo, kakutana na mambo mengi sana, kakutana na ujinga mwingi, kakutana yule natural yake alikuwa dancer.
Ndio alikuwa dancer.
Marehemu Max, mimi nakumbuka kipindi fulani nikiwa pale Kigogo, alikuja kipindi fulani na huyu nani huyu Small nani huyu na sio Small, Jobiso. Wanavaa, wanapendeza, yani wanavaa, yani weacha. Yani wanakula suti kali, bwanga kali, mikanda yao ina unyororo, sijui na milemeta nini. Hapa kaeka jino nini kikwenzi nini. Unajua madansa sasa hivi wachafu.
Kuliko wale sio?
Halo.
Wale sio walikuwa na
Anakukonvince Wale Wakongo wanavyojipenda zamani ilivyokuwa inaanza vile. Alikuwa anacheza vizuri. Ukija kucheza pale TZF pale ba anacheza ni Male Max akaja, mimi tukaja kukaa vizuri Kaole. Yeye Male Max alikuwa anakuja mara moja moja. Lakini Male Max ni very talented kwamba hata UMC alikuwa na uwezo. Alafu alikuwa na vocal. Alikuwa na vocal kubwa sana kama Mkongo.
Alikuwa na uwezo hata kuimba.
Hata kuimba alikuwa na uwezo. Na kuimba yake alikuwa anaweza kuimba, anaweza kaimba hizi nyimbo za nani za Kongo. Kuna wakati alikuwa anakaa kwenye stage anaimba vizuri. Alafu ni msanii alikuwa haogopi.
Kweli.
Haogopi kwa sababu alishapitia maisha toka mdogo. Alikuwa anacheza muziki, kashaenda Songea, kashaenda sema hizo kwamba alishapita, huwezi amini. Kwa hiyo ilimjengea confidence ya kujiamini zaidi. Kuhangaika kwake akawa na ujasiri ule. Na Male Max hata wakati mwingine mnaweza mkabadilisha, ukamkuta yeye akabadilisha nguo fulani hivi. Nyinyi mkashangaa. Wewe huwezi kubaki na hiyo nguo. Lakini anaweza kubaki nayo kwa sababu ameshazunguka. Ashaona hivi vitu vingine maungo tu.
Nimekuelewa baba. Nimekuelewa. Kwa mlifahamiana na Max kabla ya Kaole?
Mimi kabla ya Kaole kwanza Max nilikuwa namfahamu vizuri sana. Alikuwa anakuja kucheza, alikuwa anaitwa kama dancer yeye Small Jobiso na nani huyu nani Nyamwela.
Nyamwela.
Nyamwela, Jobiso na Max.
Nyamwela kitambo sana ya.
Alikuwa anatembea watatu. Jobiso ndio bado mdogo.
Okay. Sawa sawa. Historia inaonyesha pia, okay, kwa mfano Max ulikuwa naye ni mmoja kati ya watu ambao uliunani. Lakini pia historia inaonyesha kwamba wewe ndio ulimtoa Kingwendu. Hivi Kingwendu ulimtoa wapi?
Wakati niko Kaole, mimi nimeanza kuperform kabla ya Kingwendu.
Okay.
Nyama yao zile Kingwendu hayupo, si ndio maana?
Ni kweli.
Baada ya kuona maisha yanakuwa magumu pale Kaole, muda mwingi umekwenda. Clouds waliamua kufanya, waliitisha nani yao Kilimanjaro Hotel kipindi kile miaka ile. Marehemu Ruge. Alikuwa anataka kuanzisha alitaka alianzishe TV kipindi sana.
Waliitisha nini kama Okay.
Tukaenda kufanya interview pale Kilimanjaro. Na mwenyewe akiwa anasimamia. Mipango ya TV Clouds ilianza muda sana.
Okay.
Tukaenda pale, mimi nikafanya, nikachaguliwa, nikakaa pembeni. Kingwendu naye akaja na watu fana akashirika, akajiungaunga na watu wanne, akawa anaimba nyimbo pale. Nene nyaluwembe, nene we nyaluwe, ingila ingila nikuwembule, nikutende na uluwembe, kuku kukengelewe, nene nyaluwembe. Anaimba. Nikakaa nikasema mbona mzee yuko vizuri sana, anaweza akaperform vizuri.
Yeah.
Kweli katika kuchagua chagua na Ruge akasema, huyu mzee mbona mnamwacha? Akamchagua. Toka pale nikamchukua mimi nikawa nakuwa naye pale Kigogo. Akawa ananiomba bwana, mimi naomba niingie na mimi Kaole, nikamwambia hamna shida. Nikawa mimi nakaa naye namfua pale.
Okay.
Kwa sababu yeye alikuwa yuko very talented. Kwa hiyo alikuwa kutukana tukana alikuwa live. Kwa hiyo nilikuwa namuedit.
Yalikuwa anamtoka kidogo.
Hata ile mapepe Bwana Mzangi Kingwendu lile alikuwa anasema alijatulia tulia ili demu mapepe mapepe. Nikasema sisi tuna dada pia. Ukisema alijatulia tulia unamtuniza. Sema hajatulia tulia.
Okay.
Kwa hiyo pale mimi edit.
Yeah, okay.
Lakini mwisho wa siku ile nyimbo tena ikaja ikafungiwa. Ina maana alikuwa na mashairi mengine mazito mbele.
I say sasa ndo nimekuelewa sasa. Kwa hiyo ulikuwa ni kama unamuongoza.
Namuongoza na mpaka leo tuko pamoja, mpaka leo tuko wote. Na sasa hivi ninavyokuambia Kingwendu yuko Mwanza huko kulewa. Yuko kulewa maeneo kulewa huko, yuko na washikaji. Ni brother zangu tunakaa naye vizuri sana pale Mbagala. Sasa hivi nimehamia Mbagala pale Zakie Mkingugi tuko pale.
Okay.
Tunakaa pamoja tunajadili. Na nafikiri sasa hivi tutaangusha kabati kabisa.
Sawa.
Na nimeenda na wiki moja tukatoa nyimbo ya mapiano.
Of course tutakuja tutaisikiliza hapa kazi yenu ya bila shaka.
Asante sana.
Bambo bwana, leo nilikuomba uje na gitaa. Mimi nilikuwa nataka tuwaonyeshe watu jinsi ambavyo unacharaza gitaa. Unajua watu hawajui kama wewe ni fundi kabisa wa gitaa yani.
Sasa gitaa leo ndo umesema limesumbua kidogo.
Nyuzi namba 1 imekatika na mimi napiga sana zile nyuzi za chini zile ili tuweze kupata ladha. Unajua kuna vitu vingine hivi. Mimi napenda sana music au music kama hivi. Lakini sasa kwa nini nipende? Kwa nini sisubutu hata kidogo? Nimejifunza mwenyewe kupitia mambo ya YouTube hivi na nashika kodi Nimefundia YouTube.
Kweli? Yaani ile uja
Sijaenda kwa mtu.
Kweli? Bwana.
Napiga zile.
Niliona mimi nimewahi kuona sehemu unapiga gitaa, ndio maana nikasema huyu jamaa anacharaza vizuri mbona.
Walai nakwambia kweli leo ndo leo. Walai nakueleza kweli leo ndo leo. Ukilala shauri yako wenzio watakula vyako. Lazima uwe makini duniani tunapita. Mami Danji, sikia ushauri wangu wa bure, pole wa bure. Kwa nini wao wanapenda kufuatilia riziki za wenzao? Hawajui kama riziki ni mafungu saba. Jue leo utapata, kumbe kesho utakosa. Jue kesho utapata, pengine Mjapani alipewa. Ndio napiga kwenye gita mule.
Sasa leo ndo umenifungua kwamba kumbe ilikuwa tu ni vitu ambavyo ulijifunza mwenyewe yani unajua.
Mwenyewe tu YouTube.
Kwenye ile miaka 2000 ile Blackie, kuna track fulani hivi ataitabidi atutafutie hapa. Kuna wimbo mmoja ulikuja ukafanya vizuri sana na uli surprise watu wengi sana, ulikuwa unaitwa Nataka Niwe Nawe na Stara Thomas.
Na Stella Thomas ile.
Unakumbuka vizuri ule wimbo?
Nakumbuka.
Ilikuwaje ile song? Kwa sababu nakumbuka haikuwa yani comedians walikuwa hawachukuliwi serious hivyo, lakini ile ngoma naikumbuka ikawa inapata nafasi kwenye Bwana Black. Kuna lile goma lile ambalo Bambo alipiga na Stara Thomas lile, licheki hapo, Nataka Niwe Nawe nafikiri linaitwa lile, afu utatuwekea hapo. That song ilikuwaje? Kwa sababu ilikuja ikapata hiyo nafasi na nini, na ilikuwa inasikia kwenye vipindi vya Bongo Flava kabisa, na ikawa inaingia kwenye charts kipindi kile. Ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zilishangaza pia wakati ule.
Yani nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Fresh P.
Fresh P.
But na lile Tina mama we.
Yeah, namfahamu vizuri.
Ile Tina yeye mimi binafsi kwamba Fresh P kuna kipindi nilikwenda kwenye Misi Kurasini. Nikamkuta kiperform pale, tukaonana pale, tukapeana namba. Akaniambia bwana, mimi changamoto zangu mimi kupambana katika maisha kutoka. Nikamwambia mdogo wangu tutapambana wote. Ikabidi mimi niingie kwenye music kwa ajili yake sometime. Mimi nilikuwa na mipango yangu lakini sikuwa na haraka kivile.
Okay.
Lakini ilibidi niingie kwa ajili naye kumsupport. Nikaja kujua baadaye kwamba hata pamoja tunaigiza, lakini ukimuingiza mwanamuziki pale, wewe una pause kidogo, unapata muda wa kujiandaa. Kwa hiyo nilikuwa namchezesha yeye. Kwa hiyo ndo tukaja ile
Kwa mko mnashirikiana kwenye maonyesho. Okay.
kwa hiyo ile Tina tukapata ile nyimbo ile Tina Tina mama amba Tina Tina, tulikuwa naimba Wagambo kipindi fulani kwenye Mgambo.
Yeah, sure.
Unaona? Tukaja tukileta leta tukileta Tina lile Tina mama we Tina lile Tina baby mama gani Tina umefanya ya kwanza kwetu mimi tuliimba mimi na yeye.
Tina na Juma Nature alikuwa Yeah, okay.
Ile na Juma Nature ameimba mara ya pili.
Ya pili, ile walirudia.
Yeah.
Okay.
Amerudia. Mambo gani Tina umefanya? Tina sasa mbona nimekutoa kwenu Tina kijijini. Unaenda mbio na maisha ya mjini. Unelezi kweli unaleta magilini. Unaleta vituko Tina hivi kwa nini? Kila mwanaume Tina unampenda, unampa hadi mkutani salenda. Unakaa chemba, unampa denda, nikikutafuta unanipiga chenga we.
Hatari sana hiyo. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo okay, sawa. Sasa nimeelewa sasa. Na Stara Thomas ulimpataje kipindi kile mpaka ulimconvince vipi? Kwa sababu Stara Thomas alikuwa ni mwanamuziki ambaye amekuwa ranked kule kwanza, alikuwa yuko juu, unajua, kwa sababu hakuwa kama wasanii wengine wa kawaida wa Bongo Flava, unajua katika wale
Ni wa moto. Wa moto ndio. Na Stella Thomas wa kipindi kile kabisa.
sio mchezo, alikuwa yuko juu sana, lakini mzee ukawa umepata collab naye.
Sio mchezo. Faraji ulikuwa nyama moja ya Muhindi Faraji. Alikuwa pale Kariakoo. Ndio mimi pale nilikuwa napeleka comedy zangu nyingi. Kwa yeye akanitafutia watu kiurahisi.
Okay.
Ndio tukakutana na Stella Thomas, tukakutana tukaenda pale kwa Mika Mwamba.
Okay.
Mika Mwamba alikuwa pale, unaingia kama unaenda CCBRT.
Ile nini wanaita nini ile pale kona ile kwenye mataa pale. Kuna mtumbwi sasa hivi nilikuwa naona mtumbwi ile kona kama unaenda CCBRT pale kona ya kwanza hii tu unaikata. Kulikuwa na mtumbwi hapo. Nikamwamba alikuwa hapo kwenye kifleti hapo.
Yeah, I'm sure.
Ndio tukaenda kuimba na Star Thomas pale. Nataka niwe nawe baadaye baadaye ili tuwe sote milele milele, kwenye lomba ya wache onegele onegele, kwenye dimbwi la mahaba togele.
Yeah. Milele, milele. Yeah, sawa sawa. Yeah.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Black, umeipata hiyo? Tuikumbushie kidogo. Oh, okay, sawa. So yeah, ilikuwa ni moja kati ya zile ngoma ambazo kwa wakati ule zilikuwa zimefanya vizuri sana. Kutoka jinsi ambavyo ulikuwa unabadilisha hawa watu kutoka Nyama Yao ukapata partner Kingwendu mwingine kwenye kazi na mpaka unakuja unafikia kwa Mtanga. Kwanza kwa Mtanga ilikuwaje mpaka mmekuja mkaweza? Manake huyu sasa anaonekana pia mna bondi naye pia ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi.
Unajua penye original hakuna ubabaishaji.
Sahihi.
Kwa sababu kuchekesha ni kama kwenda tofauti na mtu anavyotegemea. Wewe ukijua principle hiyo ina maana wewe ndio mchekeshaji. Umeona?
Sawa sawa.
Unaweza kuona mzinga ukasema baba mkubwa huyu, baba mnene. Ukasema mzinga kama baba. Unanielewa?
Yeah, sure.
Yaani ni kwamba kuzidisha kupita kipimo.
Yeah.
Mimi Mtanga wakati niko Kaole, yeye alikuwa na perform Splendid.
Splendid, okay.
Splendid. Akina Chikibudi, akina Dude, akina nani, akina Baki marehemu, teacher mwenye marehemu, wengi sana, akina Zamzam, sijui nani.
Yeah.
Tulikuwa tunakutana kwenye mashindano, kwenye ile stage live. Pamoja marehemu Max anapanda na mimi napanda, lakini anajulikana nani mkali. Kwa hiyo Dude akamwambia Mtanga, ukitaka wewe ni comedian, unataka mawazo ya kuperform, mtafute Bambo. Bambo anaijua stage. Kwa hiyo akitoka shule ya Azania pale, Mtanga kwa anasoma Azania pale.
Okay. Bado akiwa mwanafunzi. Okay.
Anatoka pale ananisubiri pale nje Kaole. Akija pale namfuafua pale nini. Mimi sina uchoyo. Fanya hivi. Ningekuwa na uchoyo singekuwa mpaka leo.
Kweli. Kwa hiyo Bambo kimsingi ni kwamba umewashape yani wengi kuanzia Kingwendu, Chiki Mchoma yule.
Wengi sana akina Chiki, hadi Chiki huyo unakuta mwenyekiti sijui.
Okay, naye pia ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unawafundisha.
Nilianza naye kwenye kundi langu la hekima la pembeni la Kigogo pale la mtaani. Chiki nikampa mwenyekiti akawa anafanyia mazoezi wale. Wakati mimi naenda Kaole.
Okay. I say, hongera sana kwa sababu ndio watu ambao walikuja wakafanya vizuri sana.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo pamoja sio tu kwamba yani game uliipigania kwa wewe peke yako, lakini ulitengeneza vipaji vingi sana.
Hata huyu bwana mdogo Kibosho anayepiga drum, alikuwa anapiga drum na ni Twanga Pepeta.
Yeah.
Yule mimi alikuja kwangu tu akiwa bado mdogo. Mdogo, alikuwa mdogo sana yani.
Okay.
Akawa pale anapiga piga makopo nini, anapiga makopo, tunamdai usiku namchukua tunaenda kwenye show.
Eh.
Hata ukimuuliza, hata ukiwa na namba yako ukampigia, hata kwambia muda wote.
Yeah.
Yule bwana alikuwa anapiga piga makopo na nini na nini na nini. Nimeishi naye hivyo hivyo na nini. Alikuwa anapenda sana sanaa toka mdogo. Baadaye katika maisha tukaja tukawa tuonani tena. Lakini kile nikimuona Twanga pale, mbona yule mimi nimeishi naye? Kweli tumeishi wote kaka na nini, nimekuwa nakaa kwako hapo. Nilikuwa nalewa kwa mwenye show mpaka mimi nambeba. Mimi MC namchukua nacheza show kwenye. Kwa hiyo alikuwa damu yake ipo. Unajua hivi vitu sometimes hata kama ni msomi, unaweza kusomea kitu fulani lakini kinachokuja baadaye kufanya ukaishi sio kile ulichotegemea. Kingine kabisa. Yule mtoto alikuwa anacheza show, mimi niko MC, mimi nilikuwa nakaa naye kwa sababu nikipata kazi ya kutangaza namchukua nenda naye na anatunzwa hela nyingi. Ilikuwa inamfaa.
Okay.
Lakini tulivyokuwa tunaishi pale alikuwa anapiga piga makopo, madebe, hadi siku moja akapinda ndoo yangu, nikamwambia nitakufukuza.
Sawa.
Sawa, umetisha sana. Black anasema amepata ile ngoma ambayo ulipiga na Stara Thomas.
Stella Thomas.
Black, hebu tujikumbushie ile bana. Bana Bambo alishawahi kutoa track na Stara Thomas. Wewe ulishawahi kutoa? Sawa.
Yeah.
Bambo, umesikia kwenye huu wimbo umeendelea kutumia accent ile ile, yani ile lafudhi, yes, lafudhi ile ile.
Ndio. Ndio.
Umeona bana, eh? Ambayo ndio imekufanya ukawa maarufu sana mpaka leo. Hii lafudhi unapoizungumza, yani yenyewe tu inawafanya watu wanacheka. Hii hasa uliitoa wapi? Na je, haya maneno unavyo twist ndivyo ambavyo yanatwistiwa hivyo hivyo, ama umekuwa ukiongeza wewe mwenyewe maneno yako? Kwa sababu umeona, kwa mfano leo hapa tulisema andika kama I mean, comment kama ambavyo Bambo anaongea, kila mtu akawa anasema, yani nikikusomea hapo utacheka mpaka utaanguka. Zipo nyingi message zaidi ya 300, kila mtu ameandika yake.
Ndio.
Hii lafudhi hasa, chanzo cha hii lafudhi ilikuwa ni nini?
Yaani lafudhi kwamba ni ulialite. Hii lugha ni ulialite wa maisha halali. Mimi
Ulialite ambao
ulialite, yani halali yake. Mimi nilikuwa na bibi yangu.
Okay.
Nilipotoka huko Dar es Salaam tukawa tuko pale Nyasa. Nimefika Nyasa nilipewa ofa kama ya mwaka mmoja kutembea na viatu mguuni, kutumia mswaki, kujifunika shuka nzuri ya maua. Baada hapo vyote vikaibiwa. Umeelewa?
Pole sana.
Mswaki nikamkuta baba mdogo anapigia.
Du.
Nilimuuliza mara ya kwanza, baba mdogo, huu mswaki wangu. Ambaye unasemaje? Unasemaje? Wewe una adabu? Nikanyamaza, nikajua nishatekwa.
Mchungaji umekuwa mkali sana. Kijana amekuja kuungama kwamba bana mimi nimeiba. Sasa unasema kwa kuibia TV 5 kazichukua, unasema haiwezekani. Hakuna mchungaji atakayekubali.
Hawezi kukubali.
Hii pia mlitisha sana, hii moja kati ya maigizo ambayo mlifanya pia ilikuwa poa sana. Sasa kabla hujatuendeleza pale kwenye issue ya wewe na mjomba wako kupokonya miswaki, kuna message hapa inatoka kwa moja kati ya maproducer bora kabisa Tanzania, ambaye kwanza ni legend, alikaa kwenye kiti hicho hicho anachokaa, tulimfanyia interview hapa.
Ndio. Okay.
Alifanya hapa interview yake, anaitwa Cheese and Brain, ambaye amefanya mziki kwa asilimia kubwa Tanzania na Kenya.
Ndio, cheza mpini. Ndio.
Anasema mwambie Bambo namkubali sana. Umeona bana?
Ndio.
Ehe. Anasema jambo la pili, naomba mwambie Bambo aje Wanene afanye ngoma moja.
Asante sana. Da.
Kwa hiyo yani
Asante sana. Big up my friend. Mtafiko. Mtafiko.
Utafiko eh?
Sana bwana, lazima sio moja tu, mbili.
Nikwambie kitu ese.
Ndio.
Wanene Studios
Ndio.
nadhani ndio moja ni moja kati ya studios bora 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 kabisa Tanzania. Ukifika pale unaweza ukafikiri uko Ulaya.
Ndio. Nashukuru. Nashukuru sana. Mwambie kaka big up.
Yaani ukifika pale unaweza ukafika Ulaya.
Nimemkubali sana, ndio. Asante.
Na nimefurahi sana kuona kwamba Cheese and Brain kumbe ni shabiki yako muda mrefu sana.
Ndio, nashukuru sana.
Yaani hii ndio inaonyesha legacy yako, inaonyesha namna gani ambavyo watu wamekuwa wakiappreciate kile ambacho wamekuwa wakikifanya.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah, kwa hiyo mimi na nimefurahi pia Cheese and Brain wanasema wenyewe wa Marekani na wazungu na watu wengine wa Ulaya wanasema real recognize real.
Ndio.
Kwa hiyo yani
Yeah. Chiza ni brain, you are Jay-Z.
Okay, sawa. Sasa kabla maana dakika zetu zinakimbia sana Bambo, kuhusiana na ile lafudhi ile ulivyoipata na nini, ukasema kwamba ulipewa mwaka mmoja tu kama wa sikukuu hivi wa kutumia shuka, mswaki na viatu, alafu baadaye ukakuta baba mdogo amechukua mswaki kwanza.
Ndio. Ndio maana naambia hawa vijana sasa hivi waelewe kabisa kwamba maisha kuna kukaza na kwenyewe pia.
Sawa sawa.
Mtoto wako ukimlea nale nale, baadaye ataona shida sana kiishi na watu baki.
Kweli.
Inabidi mkazie kama ulivyopita wewe.
Sawa sawa.
Mimi nimefika kule, tumekutana kule kijijini Wajukuu tuko 20 na kitu kama 30.
Eh bwana.
Wazazi ugali ukipakuliwa linawekwa kama dungu liko pale kwa wazazi kule. Mtoto mwenye uelewa kidogo umefaulu university ya maisha, unakuja kula na kina baba. Lakini unapokwenda kula na kina baba usiwe mwepesi kuanza kunawa. Wewe unanawa wa mwisho.
Nakuelewa.
Ikionekana umeanza kunawa, kuna wakati mwingine kuna mboga zinakuchanganya pale. Kuna samaki mbelele huyo, samaki mzuri sana huyo, au mbasa au mbufu. Unaweza kukimbia kunawa kabla ya mzazi. Akija huyo mzazi mwenyewe anakuambia tikitia pae, yani tikitia pae, anakamata mkono unaburuzwa chini.
Eh bwana.
Kwenye na kule kuna sakafu, una udongo amekilima ule. Kwa hiyo ukitikitia pae maana yake mkono unakuwa zombi. Unasubiri wananawa, wanamaliza, wanaanza kula. Kwa hiyo sasa inabidi ndio unawe wa mwisho, na ukinawa mwisho maji yanakuwa na vumbi yale. Inabidi ukamwage, uchukue tena maji mengine ulete pale mapya. Ndio uanze kupata mudi ya kuanza kula. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana mimi wazazi nikaanza kuwajua wako hivyo, wana confidence, nikaanza kuwaogopa. Hata nilipokuwa kutumia mswaki wangu akinitisha mimi naogopa. Walichukua hadi socks. Walichukua shuka langu la kujifunika.
Eh bwana.
Umeelewa?
Yeah.
Mswaki, nikawa natumia mswaki wa mti ule wa kukata, unang'ata ng'ata, hamna Colgate, sijui dawa gani, sijui dawa gani. Dawa unaambia inatoka kwenye mti muhimu. Haya. Unaanza shuleni wiki moja au mwezi mmoja na viatu. Mwezi unaopata pekupeku. Yaani wewe una viatu kwa sababu ukiangalia wanafunzi wote wanatembea pekupeku. Wewe pekee yako unajiona uko tofauti yani. Unaona aibu. Unajua wewe daktari au nani? Wewe msafi sana kuliko wenzio. Inabidi wewe ufuate. Ukiviacha ba mdogo kavaa.
Eh bana. Noma sana.
Kwa hiyo mimi kuhusiana na lugha bibi yetu, mimi nilikuwa mtundu mtundu pale kijijini. Bibi anaweza akasema mwende mkanichukulie majani. Kuna majani huwa anakata yale yanawezekea nyumba kijijini yale. Yanaitwa makenda. Makenda ni bonge limepigwa hivi. Ukilibeba kichwani kama afya yako ina mgogoro, unadondoka na upepo.
Eh bana.
Makenda na kijijini kule. Sasa ile mimi kazi nilikuwa naona kwangu shuruti, mimi sikupenda mama mashuruti. Umeona bwana? Bibi akawa usipoenda kubeba yale majani anakuwa anakufanyia punishment. Anakupa adhabu, adhabu unaweza usile sometime. Umeona? Au akipika ubwabwa, kwanza sisi kijijini kwetu tunalima na mpunga pia. Lakini mpunga ubwabwa huu unaonekana kama chakula cha starehe tu. Kama mtu anakula popcorn. Kwanza mnatandika ugali. Kwanza mnakula ubwabwa ule. Wanaweka na lidovi, yani karanga zile. Wanasagasaga unakuwa mchuzi fulani wanamwagia juu. Hakuna mboga nyingine unajua wanamwagia lidovi. Mkishakula ule unasongua ugali sasa. Mnakula ugali.
Kwa hiyo wali ni kama kiburudisho tu.
Kama kipusa tu.
Eh bana, sio mchezo.
Umeelewa? Kwa hiyo bibi yule ikafika kitu akasema, "We Bambo, wewe badike." Mimi nilikuwa na Diki, ananiita badike. Wewe usidai mtaalamu sana, wewe mtaalamu sana. Unafikiri mimi niwezi? Wewe tulie tu. Wewe unaniletea, yani anaona mimi kama mtundu namletea Dar es Salaam. Wewe usidai Mswahili, wewe msalamu mtaalamu sana. Wewe usidai mtaalamu. Yaani unajidai mtaalamu. Kwa hiyo vile lugha zake zile nikimkumbuka nacheka na mimi nikaanza kuongea vile.
Ukaanza kuongea vile, okay. I say fantastic. Safi sana. Ndio huyo bibi yako wakati unaenda huko uliambiwa kwamba ni mchawi sijui nini, ukawa unaogopa kukaa naye.
Nilikuwa naogopa na nini, na hata wakati mwingine tukilala usiku nilikuwa nakesha macho kujua kwamba baba linakuja lungu fulani la uchawi. Hamna lolote. Sijawahi kuona hata kibuyu. Sijawahi kuona hata ilizi.
Sasa nani alikwambia bibi yako mchawi kwani?
Maneno ya watu tu. Wana kijiji tu wanamuogopa. Kwa sababu alikuwa anapiga mbamba. Mbamba ni ile hii mbamba, mtu anatoka vidonda. Akipiga hii lazima upate vidonda vya koo. Alikuwa anamuita chimbamba. Yaani anakupiga mbamba na akiongea hii inagongana hii. Anakuwa pia Kwa kusema Amekasirika.
Kwa kusema tu. Akiwa amekasirika.
Unakwenda huko ukapata ajali, unakwenda huko wewe ndio ukakome ukagundondoke. Anaitwa mbamba.
Hiyo ndio vitu kama
Kwa mzee ukulala usiku kwa unajua bwana ubibi leo.
labda leo ndio inakuja zamu yangu. Tumekaa mpaka asubuhi miaka yote wala sijaona. Sijui, lakini ndo maisha yalivyo.
I say, safi sana. Black ye, hebu achia hiyo ngoma mpya hiyo kwanza ya Bambo kidogo. Bambo sasa unajua anadokoa dokoa muziki kidogo na huku kidogo, au sio bwana?
Ndio maana yake.
Hebu tuanze tu kidogo ile.
Hapo Fresh pia nakusalimia.
Fresh P inabidi aje akae kwenye hicho kiti hicho ambacho wewe umekaa hapo.
Yeah.
Tutamwalika naye inshallah.
Anaambia ananisikia yuko hapa Fresh P mwenye. Ile nyimbo yote nani ile nataka niwe naye na Stella Thomas. Nimeimba mimi Fresh P na Stella Thomas.
Na Stella Thomas, yeah, sure kabisa.
Yeah, of course. Abbas Pila kama kawaida mwana wani.
Tuanze tu, iachie Black.
Mapiano mimi kiasili yangu ni akina Zwangendaba kutoka South Africa. Tulikimbia kule vita tukaja Songea, akina Mputo Maseko na nini. Kwa hiyo mapiano mimi kwangu kitu kawaida sana. Kwa hiyo ndio nimetoa mapiano hiyo kuonesha kwamba kuwasalimia nyumbani.
Wewe lakini unatazamaje upepo wa muziki kubadilika na kuingia kwenye mapiano na nini?
Mimi nafikiri kwamba mapiano sisi tumechoka kuisikia. Ndio maana imekuwa hivi, lakini kule Songea mimi nimeanza kuisikia miaka mingi sana, miaka 90. Inaisikia mapiano yenyewe kabisa ile ambayo kule ukienda kule disco vumbi linatoka, wanacheza hizo nyimbo.
Wewe kivipi umeisikia? Yaani ulisikia aina gani mpaka ukasema hii ndio ilikuwa ndio hiyo?
Kuna wakina Ntombi, kuna jamaa mmoja anaitwa Ntombi, wanaipenda sana nyimbo kule.
Kutoka South
Tanga nitoli idoli itanga tanga nitoli itanga tanga ding tiki ding tanga. Watu wanacheza kule kijijini kule sana, muda mrefu sana. Lakini sisi huku tulikuwa tuisikilizi kama ilivyokuwa nyimbo za kina Budagala za Mwanza zile. Ukifika Mwanza unazisikia, lakini Dar es Salaam uzisikii. Lakini ni vitu ambavyo vipo vizuri, ila Dar es Salaam kuna ushawishi wake. Mkiamua nyinyi ndugu zangu FM tusikie, tunasikiliza. Kwa hiyo naambia maana Majizo kwanza nampa pongezi yake sana. Mimi Majizo nakumbuka alishanipa show.
Acha bwana.
Haki ya Mungu nakwambia, kabla hata ile radio alikuwa yuko Mwananyamala pale. Koma koma nafikiri. Alikuwa na kiofisi chake pale safi kabisa Majizo. Ukimwona kama Gwede yule sura yake, kama Gwede yule mchezaji wa Yanga. Majizo.
Wanafanana na Gwede sio? Okay.
Anafanana sana.
Mimi sija notice.
Utaangalia vizuri kwenye photocopy au kwenye x-ray.
Sawa. All right.
Kwa hiyo nikaamua kuimba hizi nyimbo kwamba ni nyimbo ambazo naamini kwamba naweza nikapita nazo. Kwa hiyo na Kingwendu alipokuja na idea yake kutoka Mwanza, Bebe nango, bebe nango, wewe nawe tuleka tuje tunakuja. Hiki kitambi nulubudumi, budumi. Hichi kitambi nulubudumi, budumi, yani hiki kitambi au uvimbe.
Naikumbuka hiyo.
Kwa hiyo tukapiga hiyo, imekwenda hiyo kama hiyo. Lakini kuna nyimbo zingine zinakuja nyingi tu.
Tunataka kuachia nyingine. Marua, kulikuwa kuna swali lake alikuwa anataka kuuliza kipindi kile kuhusiana na masuala ya mkwanja.
Sawa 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 sawa. Ndio.
Marua, unaweza ukaliuliza lile swali.
Yeah, kwanza nampongeza Bambo, nilikuwa namsikiliza wakati nakuja. Ameanza sanaa miaka ya 80 mwishoni hapo.
Yeah. Yeah.
Sanaa imebadilika sana. Kijaribu kutizama wakati Kaole wanakuja miaka ya 90 mwishoni, Nyota Ensemble kipindi kile hakukuwa na endorsements kama sasa hivi. Bambo anaweza akawa balozi au brand ambassador wa kitu, anaweza akafanya matangazo, skits za TV na au kuna kwa mfano kuna wasanii wa vichekesho ambao wako Instagram tu. Wao kazi yao ni Instagram tu, views na wa push. Sasa kipindi hiko hakuna Instagram, hakuna Twitter, hakuna Facebook, YouTube, hakuna TV ya kusema utafanya skits, matangazo. Kaole mlikuwa mnatengenezaje pesa? Kwa sababu mlikuwa wengi pia. Mlikuwa mnatengenezaje pesa Kaole?
Mimi nakumbuka naingia kwenye sanaa sikujua hata kama kuna hela naweza nikapewa.
Yeah.
Ilikuwa tu mimi mwenyewe napenda. Ndio maana nilikuwa kwanza nilipoanza kama nilivyokuambia, alivyonichukua mzee Pwagu, nilikuwa katibu wa hamasishaji tawi la Mbuyuni. Nilikuwa nafundisha kioda na napiga ngoma sindimba nini. Yeye akanichukua mimi kama mpiga ngoma Kaole pale. Nilikuwa napenda mimi mwenyewe.
Lakini baada ya kuja kwenye TV, kuja kukaa kucheza, kuja kunaposafiri kwenda mkoani mnalipwa.
Okay.
Mnapewa hela yako wewe, mtu fulani hela yake hii, hela yake hii. Tulikuwa tukisafiri kwa kundi, share ilikuwa inakuwa moja. Wala hujui unapewa shilingi ngapi. Mnaenda tu mkoani, mnasafiri, mnafly, unapewa hela ndogo tu. Lakini baadaye ikaja solo artist kwamba tunamhitaji mtu fulani peke yake. Kutokana na mahitaji ya wenyewe wananchi. Ndio pale unapotoka unaona kwamba unapewa aba, unapewa 300,000. Miaka hiyo sasa 300,000 ni kama milioni.
Hela nyingi sana.
Ni nyingi, inafanya vitu vingi, utavaa, utanunua basikeli ya katalogi. Simu na wakati huo hamna, ilikuwa inatokea ile simu ile yenye kidole hivi. Ilikuja pale kipindi kile.
Umesumbua sana kipindi kile baba.
Isumbua sana, nalia mli wake fulani kama friji.
Kwa hiyo fungu lilikuwa linatoka kwenye TV.
ITV hela ilikuwa ikitoka pale, unaweza kukuta baada ya kucheza mwaka mzima ukaja kufungua bahasha kutoka kuna shilingi 10,000.
Sio mchezo.
Lakini tulikuwa tunapenda ile kazi zaidi kuliko hiyo hela.
Yeah, Sure.
tofauti na hivi sasa. Umeelewa? Na tuko hivyo tunajaribu kupambana kuvuta subira katika hiyo, kwa sababu tulijaribu kuishi kwa ina shida.
Sasa hivi kuna mitandao hiyo, najua manager anaelewa hapo, si mzigo unaingia wa kutosha, make views zipo, views naziona.
Sasa hivi katika mitandao mambo yanakwenda fresh kidogo.
Yanaenda fresh,
safi. Kwa maana mimi sija kukonda.
Safi kabisa.
Kwa hiyo unashukuru mabadiliko haya ambayo yapo yanatumika vizuri sasa hivi.
Yaani yanatumika vizuri. Swali lake ni zuri sana kwa sababu kipindi hiko hata simu hamna. Barua inaenda kutupwa njia panda na basi.
Kweli.
Mvua ikipita basi ndio imechanganyika wino. Wino barua inakuwa makapeni. Haisomeki tena. Unajua bwana, nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi maisha jinsi yalivyo watu wanashindwa kuelewa tu.
Yeah.
Tulikotoka huko sisi tulitumia nguvu sana za kujitangaza.
Yeah,
baadaye tukaja tukabweteka. Hatukutumia tena zile nguvu za kujitangaza nguvu kama tulizotumia.
Yeah.
Tukajua kwamba namna gani. Kumbe safari haina mwisho, kuendelea kupambana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi binafsi kwamba nimefurahi, nimepata meneja wangu mwanadada, sababu nimechukua vigezo kwamba rais wetu Mama Samia ni mwanamama. Kwa hiyo na mimi nachukua meneja yangu mwanamama.
Zingatia alafu mweupe.
Mweupe, ndio maana nataka nipiga makofi mimi. Sina ugomvi, natulia. Natulia kabisa, naheshimu ile rangi. Kala yake tu. Hata basi pila anajua mambo ya basi pila.
So Bambo, wewe ulianzia kwenye majukwaa. Sasa hivi tunaona kuna comedians wengi sana. Hao ambao unasema wengine wanakuzuia usipande jukwani.
Ndio.
Unatazamaje hali wanayozifanya? Kuna zile wanaita stand up comedy zimekuwa nyingi, wanajaza na nini, lakini unaitazamaje hii hali ilivyo na jinsi ambavyo wanafanya? Nadhani inakuza upande wenu wa comedy na
yule MC Pilipili. Katika historia yake ya maisha hata ukimuuliza akatae, ila anaitwa Ima Bambo.
Ndio alivyoanza.
Alivyoanza usanii kule Dodoma. Walikuwa wanamuita Ima Bambo.
Okay.
Umenielewa eh? Mimi sikuwa naye katika hayo maisha, lakini nimeambiwa na watu waliomuona makozi yake alivyo, wanaambia huyu tulikuwa tunamjua Ima Bambo alikuwa anaongea kama wewe.
Okay, safi sana.
Umeelewa eh? Lakini leo hii anaweza akafanya hizi issue akawa yeye mwandaaji asijisikie akafanya na modo wake, Umeelewa eh?
role model wake.
Kuna uoga fulani, wana uoga.
Hao vijana wa sasa hivi.
Wana uoga, wanaogopa. Sasa mimi kuongea masaa 24 naweza watu wakacheka mpaka wakapumua.
Unadhani mlikuwa inahitajika mngekuwa mna join pamoja, sio?
Yaani ni vizuri tu stand up comedy mimi naiweza, naijua vizuri sana. Mimi siwezi kupiga kama namna gani. Mimi napiga lili hali halisi ya maisha. Umeelewa?
Okay. Sasa Bambo, unajua tumebaki dakika 2 rafiki yangu, tushazungumza masaa 3 hapo.
Ndio.
Tunafanyaje mwanangu? Tutakualika siku nyingine bana inshallah.
Leo hapa tumemaliza. Kama kuna cha kumalizia hapa ama na meneja.
Pandu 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 kanoga mvichuzi pamlu pandu pandu kanoga kulumagilila. Niko na meneja. Meneja naye aongee kidogo. Tuko na msanii wangu mpya mwimbaji.
Ah, yule ni mwimbaji anaitwa nani yule?
Anaitwa Tanesco.
Ndio jina la kuimba?
Jina lake Tanesco kwa sababu
Bana ndio jina lake wale Tanesco?
Ni mweusi lete umeme. Umeona bwana? Nimempa jina Tanesco. Mwimbaji mwenzangu.
Eti unaitwa Tanesco kweli dada?
Jina niliyompa ni jina lake jipya. Anaitwa Tanesco. Kwenye giza lete umeme.
Meneja malizia bwana, tuna dakika moja hapa.
Okay, nawashukuru sana EFM kwa kutualika, lakini nashukuru sana mashabiki ambao wanaendelea kumuunga mkono Bambo.
Karibu sana.
Nataka tu niwaambie kwamba jungu kuu alikosi koko. Bambo yupo vizuri, tumerudi upya kabisa, tupo. Watu walike popote pale na soon tutafanya event mbalimbali.
Meneja nani vile jina?
Angela.
Angela.
Yes.
Unapatikana vipi sasa? Maki umesema wakutafute.
Yes, Instagram natumia Angela Seti.
Angela Seti.
Yes.
Okay.
Facebook Angela Nasari. Yes.
Okay.
Lakini pia namba za simu naweza ngatoa kwamba nahitaji kumuona Bambo 0763 04 54 46.
Sawa. Asante sana Angela. Sasa Tanesco utamwalika siku nyingine. Wewe unamuita Tanesco mtoto wako.
Sasa Abbas Pira kaniambia
Tumemaliza muda.
Capital E.